James, mimi kuna swala nimekuja kuongea na wewe, ni kuhusiana na mjomba wangu. Amekuwa akinifokea sana, sijui shida ni nini, lakini ni kama nitaki niendelee kukaa pale, lakini mimi nikawaza wewe ndo rafiki yangu, naomba nipe hifadhi hata siku kadhaa tu, mimi nikiwa naendelea kujipambania, mambo yangu nitaweka sawa.
Pole sana ndugu yangu Malesa, maana naifahamu changamoto. Ukiwa na ndugu ambaye unamtegemea kwenye kila jambo, alafu jambo lenyewe kama kulala, kuishi, kula na malazi na kila kitu, alafu inatokea incidents kama hii, ni changamoto kubwa sana. Kipindi hichi ndugu yangu, nisikufiche, niwe mkweli. Mimi na shemeji yako sasa hivi tumefikia hatua kubwa sana ambayo hatuwezi kutembeleana tena kama zamani. Yaani hawezi kuja akaondoka kama kitambo. Sasa hivi anakuja ata stay usiku wote ama mwezi mzima.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi umeoa?
Malesa, kuoa sijaoa, lakini niko katika hatua za awali za kufanikisha shemeji yako na nyumbani, naishi naye. Lakini mimi nilikuwa na wazo moja ama ushauri kidogo nikushauri. Mimi ninachofahamu kwamba kaka yako anajiweza. Kaka yako ana nyumba nzuri, nyumba kubwa yenye space ya kutosha ambayo wewe haushindi kwenda kuishi naye pale kwake. Vipi ukamua kaka yako sehemu ya kulala ama ya makazi ya kudumu? Unalionaje hilo swala?
Nashukuru sana rafiki yangu, umenipa wazo zuri sana, nitalifanyia kazi, nitaenda kwa kakaangu.
Alafu naomba uniwie radhi ndugu yangu, kwa sababu sio makusudi yangu, na unajua siku za nyuma ushakuja, ushalala sana, ushakula, tushaenjoy maisha sana, lakini kwa hii hatua aliyofikia mimi na shemeji yako lazima aje, kwa sababu tupo katika hatua za awali za kutaka kumuoa. Kwa hiyo ninachokuomba, nenda kajaribu kwa kaka yako, labda atakuelewa.
Sawa, wala usijali, kikubwa nimepata nilichokifuata.
Ehe, afadhali tumekutana.
Mjomba, shikamoo.
Shikamo yako sitaki kuisikia. Nisikilize. Naomba uje nyumbani umchukue mdogo wako. Sitaki kumuona nyumbani kwangu.
Mjomba, naomba tusifikie huko kwa sababu unajua kabisa maisha tulionao mimi na mdogo wangu yako vipi. Mjomba, nikimchukua mdogo wangu na kuanza kukaa naye, huoni kama utakuwa unaniongezea majukumu?
Nisikilize. Kibaya zaidi kinachonikera mimi, mdogo wako asubuhi anatoka nyumbani anaenda shule, lakini mimi napewa taarifa za shuleni, mdogo wako wewe hafiki shuleni. Sasa hizo taarifa za shuleni na lawama za walimu zishanichosha.
Mjomba, huoni ukiniongezea mdogo wangu utakuwa unaniongezea majukumu? Hapa nilipo nina mke wangu, huyo huyo ananishinda kulea. Je, huoni nikimchukua na mdogo wangu nikimweka pale nyumbani, mjomba, huoni kama nitakuwa na mzigo mkubwa mjomba?
Wewe ni mwanaume, hili una uwezo wa kulibeba kwa sababu ni damu yako. Kwa hiyo nachokwambia hivi, njoo mchukue mdogo wako ukaishi naye. Full stop.
Mjomba, mbona hili jambo ninakurekebisha? Kama hataki shule, tunaweza tukamtafutia hata kazi ya ufundi, umakenika huko nako kushindaga.
Unazungumzia kuhusu kazi. Sasa kama ni kazi, atakuja nyumbani kwako, utamtafutia kazi akiwa kwako, sio kwangu. Japo wanasema mjomba ni mama, lakini mjomba mimi sina maziwa. Sawa?
Mjomba, hayo maneno unayozungumza ni makubwa sana. Tambua sisi hatuna uangalizi mwingine tofauti na wewe. Je, Ukituacha kama mnavyozungumza, tutaishi na nani?
Na kabisa usizungumzie kuhusu huyo ndugu yangu. Umenielewa? Nachokwambia nakupa masaa 24 uje umchukue mdogo wako. Sawa? Sitaki mjadala kabisa. Ara?
Mjomba, mjomba.
Hapana. Nakwambia hivi, nakupa masaa 24 uje umchukue mdogo wako. Sitaki kusikia.
Mjomba.
Nimesema hivi, njoo mchukue, sitaki mjadala. Ara?
Mume wangu, mbona kama uko sawa? Kuna tatizo?
Ni kweli sipo sawa.
Sawa, kuna shida gani kwani?
Naomba tulale, tutazungumza kesho asubuhi.
Mimi siwezi kulala ngali upo hivyo. Nahitaji uniambie kwamba shida ni nini ndo nilale. Unajua nimekaa na kusubiri tu wewe hapa. Alafu unakuja kwenye hali kama hiyo unaniambia tulale kweli?
Hivi mimi mjomba nimemkosea nini?
Masuala mjomba wako yanaingiliaje hapa? Au mmefanya nini huko?
Mjomba kanifuata leo tena kwa ukali na kunifokea. Anadai amechoka kuishi na mdogo wangu na ametoa masaa 24 kwamba inabidi nikamfuate mdogo wangu aje kuishi hapa.
Hebu usinifurahishe. Yaani mdogo wako kivipi aje kuishi hapa na wewe? Inawezekanaje? Eh? Mimi hilo swala kama mjomba wako hataki kukaa naye, hata mimi sihitaji kukaa naye. Sijui unanielewa vizuri?
Unamaanisha nini?
Namaanisha kama ulivyosikia, sihitaji taarifa za mdogo wako kufika hapa.
Hapana mke wangu, usizungumze hivyo. Mtu hatupwi, na ukizingatia ni damu yangu mimi.
Ni damu yako huko, lakini sio damu yangu mimi. Sijui unanielewa vizuri? Umenioa mimi kuishi na wewe na sio kuleta ndugu zako kuishi na mimi. Unanipotezea hata muda mmoja mimi nilale zangu.
Mke wangu, tambua yule ni mdogo wangu. Kama nikimwacha mimi atasaidiwa na nani? Please, naomba uamke tuzungumze hili.
Sitaki.
Mke wangu, mke wangu, na ndio maana nikwambia haya tuyaongee asubuhi.
Narudia kwa mara ya mwisho, naomba uniache nilale. Sihitaji kusikia taarifa za mdogo wako. Na sitaki afike hapa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sasa
Sitaki taarifa hizo. Na tena usisemeshe.
Sasa hizi shemeji.
Sijaziandika bado. Vipi? Mbona umekuja bila taarifa? Alafu uko na mabegi. Kuna kitu gani umefuata huko?
Kule kwa mjomba nilipokuwa nakaa kidogo mazingira hajakaa sawa, hivyo nimeamua kuja kukaa kwa kaka,
Hivi kabla kuzungumza hicho tukizungumza, umefikiria? Au umetoka kwa mwana kuchoka ukajua hapo unakuja kwenu?
lakini kwa kaka yangu si ni kama kwangu.
Sikiza nikwambie kitu. Hapa ni kwa kakaako na sio kwako. Sijui unanielewa vizuri? Kama na unahitaji kuwa na kwako, katafute pesa na wewe ujenge. Sio unaenda kwa kaka zako. Ujisikie hata aibu.
Kwani kaka kaenda wapi?
Nafikiri hayo hayakuhusu. Fuata ratiba zako na urudi ulikotoka.
Ehe, wewe. Nilikwambia usije hapa nyumbani. Mimi na wewe tushamalizana.
Mjomba, nimeenda kule kwa kaka lakini shemeji kanifukuza, hivyo nimeona nirudi tena kwako mjomba.
Kwa hiyo mimi nikusaidie nini? Hata huyo kaka yako nishamwambia matatizo yako siyataki. Kwa hiyo hivyo ondoka, sihitaji kukuona hapa tena. Changamka, ondoka. Sitaki kukuona machoni mwangu.
Mjomba, kwa nini tunaishi kwa matabaka? Kumbuka hata mama alivyoondoka alituachia wewe, akatuambia wewe ndo mjomba wetu, utatulea. Lakini mbona umekuwa na roho mbaya kiasi hiki?
Sikiliza nikwambie, dada yangu mimi alishafariki. Alipofariki tu, mimi na nyinyi nipo undugu ulipofia hapo. Kwa hiyo nakwambia hivi, nenda kwa ndugu yako, sihitaji hapa nyumbani uwepo. Ukiona vita vinakuandama ujue umekuwa. Kwa hiyo nenda kuyatafuta hayo maisha. Japokuwa wanasema mjomba ni mama, mimi sio mama yenu. Kwa hiyo ondoka. Na nikikuona unakanyaga hapa, nitakachokufanya hii utahadisia. Shaniharibia mudi. Aha.
Sweetheart, mbona kama haupo sawa? Nini shida?
Kabla ya yote, nikuulize swali.
Ndio, niulize.
Hapa kwako umenioa mimi Na kwa ajili ya watoto wako watarajiwa, au umenioa kwa sababu ya ndugu zako?
Sweetheart, unachokiuliza ni jibu tosha. Nimekuoa kwa sababu tujenge familia na maana tupate watoto mimi na wewe. Yaani uwe mama niwe baba wa watoto wetu.
Vizuri. Mdogo wako amekuja hapa na nimemfukuza. Kinachokushtua kitu gani?
Mdogo wangu huyu huyu Malesa.
Kuna wadogo wangapi?
Mke wangu, tambua ni mdogo wangu na wewe ni shemeji yake. Je, unahisi atatufikiria vipi? Ananichukuliaje mimi kaka yake? Hakika umenikosea.
Haijalishi wala hainihusu. Nimeshakuuliza swali. Umenioa mimi kwa ajili yako na watoto wako watarajiwa. Umeniambia ni mimi na watoto wetu. Aya, kinachokushtua kitu gani? Au kinachokupa pressure hapo kitu gani?
Hivi ni kitu gani mdogo wangu amekosea? Ni kitu gani anachokunyima? Hata shukrani kusema kwamba huyu ni damu ya mume wangu unashindwa. Unaamua kumfukuza kama takataka, kama umbwa.
Kwa hiyo
wewe ni mwanamke gani? Ni mwanamke uliyomjua roho ya namna gani? Unashindwa hata utu kusema kwamba huyu ni ndugu wa mume wangu, umthamini naye mmoja kama jicho. Leo hii unatengenezea uhasama, uadui na mdogo wangu mimi. Okay, sawa. Kaenda wapi?
Unaniuliza mimi ndo nakaa naye au mimi ndo natembea naye?
Hakika nimeamini bora ukosee kujenga, utabomoa, utajenga upya kuliko kukosea kuoa na kwenda kumtafuta mdogo wangu. Ole wako nisimpate.
Master Keys.